Kalbi oyuncak sanmam. Aşktan salıncak gibi sallanmam. O kadar
Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 172 ya Love and Secret, yani 172 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya TZ. Uliyekuwa nje basi utaanza na alama ya kujumlisha kisha 255, then utamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
ki kalbi oyuncak sanmam.
Basi bila ya kuzimaliza zile dakika ambazo nimekuandalia, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 172 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Bugün bana aşk nedir diye.
Basi alipigwa risasi ya mguu kuzuiwa ili asiweze kukimbia. Alputa aliweza kudondoka chini. Ali pamoja na pilot wakawa wanamsogelea karibu zaidi. Yaani nini ambacho anaenda kumfanya, kitu ambacho tulikuwa tunataka kushuhudia. Sasa twende tukaangalia nini ambacho anafanya Harputa.
Yolun sonuna geldin ha.
Anamwambia hapa ndo mwisho wa barabara Harputa. Kwanza akamsimamisha, akamwambia hebu simama kwanza. Simama nimekwambia.
Anlat bakalım derdin ne?
Niambie matatizo gani na pilot? Hizo nini? Nini ambacho unataka? Alikuwa anataka kifo tu akamwasha risasi. Yani pilot Ali mwenyewe anashangaa.
Ulan işimiz var diyoruz lan, işimiz işimiz. Nesini anlamıyorsun?
Alikuwa anataka tupatane, tupatane, nimwambia mara nyingi aache lakini hataki kusikia.
Yaptın sen?
Pilot, kwa nini umemuua lakini? Kwa nini umempiga risasi?
Ya hoca, bunun yaşamaz.
Ulikuwa unataka kuzungumza naye nini sasa? Hakuna cha maana ambacho kuzungumza naye.
Kurusun.
Tumwache hapa. Awe chakula cha ndege pamoja na wanyama.
Musun?
Na pengine awe ni mtu kwa sababu ya majengo alikuwa yana watu hapa.
Bir tane araba git.
Abaki hapa.
Sen de
Nitampigia simu Veda atete magari mawili tuondoke uweze kumwahi mwanao.
ya telefonu arabadan
Kumbe simu nimeacha kwenye gari bwana.
gidip alayım da.
Ngoja nikaichukue basi.
Kafa çoktan anlamıştır bizim kaçtığımızı.
Yaani Tashkafa asije akagundua kile ambacho nimefanya. Hatujui kama Tashkafa ameshagundua kwamba pilot amemsaidia Ali ama bado. Anarudi sasa mwamba mwenyewe. Anakuta Ali hayupo.
Nasıl kaçar lan bu?
Ametorokaje huyu mtu?
Nasıl kaçar?
Amewezaje kukimbia hapa?
Ne halt ediyorsunuz lan siz?
Na nyinyi mlikuwa mnafanya nini?
Patron bizden.
Akaambia kweli bosi, hatujui chochote kile. Yaani tunashindwa kuelewa ametokaje. Piga kichwa kimoja cha maana sana. Mtu chini. Mzee ana kichwa kizito balaa.
Sizin yapacağınız işin.
Yote ni kwa sababu yenu. Unapigwa kichwa unapoteza moto yani. Unakata moto, huinuki tena.
Bravo!
Behorgur.
Nereye kaçarsan
Popote pale utakapokimbia, huwezi kuepukana mimi.
ne kurtul?
Lazima nikuangamize. Yaani mimi ndo malaika wako wa kifo.
Geliyorum oğlum. Geliyorum Ali canım.
Chakula mwanangu. Anamkumbuka mwanae Aldijan. Majina yao yanafanana, Ali Ali, ila huyu kaongezewa na Dijan.
Oğlunun hayatı ona bağlı ama o ortada yok.
Amesema haiwezekani akapotea kwa sababu maisha ya mtoto anamtegemea huyu mtu. Endelea kumpigia simu.
Kusura bakmayın ama keyfinden mi yok?
Hivi nafikiri amefanya hivi kwa kupenda? Maana namna mlaumu tu.
O hep tehlikede zaten.
Nini ambacho kinatisha?
Uzak duramıyor beladan.
Kwa nini anashindwa kujiweka mbali na matatizo? Hivi unafikiri anapenda? Unafikiri hajutii?
Bela mı buluyor onu?
Ah, kweli. Kwa hiyo matatizo ndo anamtafuta yeye. Sevda anaona kama vile wanamlaumu sana Ali, yaani wamekosa ustaarabu.
Kışta yakınsınız galiba. Nesi oluyorsun?
Kwani wewe ni nani kwa Ali? Maana kuona tu muda wote huko hapa. Sasa mimi
Sadece arkadaş.
ni rafiki yake tu, just a friend.
Sadece.
Hivyo tu, rahisi tu.
Fazla ilgili bir arkadaş.
Akamwambia rafiki yake ambaye mimi na wasiwasi naye. Ozlem pamoja na mama yake, yani kila anachofanya Ali wenyewe hawakipendi. Wanarudi ndani, Aldijan hayupo.
Alican?
Aldijan ameenda wapi?
Kila kona atakayozunguka mtu haonekani.
Alican anne
Mama, Aldijan hayupo.
Ama çıksa görürdük.
Sasa ataenda wapi wakati alikuwa ndani humo? Sijui.
yok.
Nimeangalia kila sehemu hayuko. Ngoja niangalie huko labda. Aldijan. Basi Sevda naye ilibidi, kwa sababu yuko, ilibidi asaidie kumtafuta Aldijan. Aldijan yuko wapi? Aldijan huyo hapa. Ameingia kwenye store ambapo wanahifadhi vifaa mbalimbali, vifaa vya usafi na vitu vingine. Kwa bahati mbaya kuna dirisha ambalo lilikuwa liko wazi na Aldijan alikuwa anazidi kulisogelea lile dirisha. Basi alifika karibu zaidi na akawa anachungulia, na chini ni mbali kwa sababu huku ni juu ya ghorofa. Sijui nini ambacho kinaenda kutokea hapa. Ali akiwa naye
Seni arayacak kadar şarjım kalmıştı Vedat.
anakuja hospitalini, lakini pilot pia akiwa anaelekea kwa Duygu, anasema angalau umekuja na chaji, ni chaji kidogo hii simu.
Çarpıştı ha. Eğer
Amesema sema mwalimu wale anapigana vizuri sana.
yakalasaydı duman ne
Yaani bila hivyo Alputa sijui angenifanyaje, angenigeuza majivu.
gelmiş lan.
Yaani amekuja kama jeshi vile kuniokoa.
Aşk davalarına işlerden elini ayağını çek.
Mimi nashangaa sana upendo ambao upo kati yako na Ali.
Ah be Vedat. Ah be oğlum.
Hapa Vedat, tulia basi.
Sen de bir sevdaya düşsen de anlasan halden
Mtu ukipenda mambo ya mengine yote yanatokea, ni kawaida. Anamwangalia na mkuta ameumia kwenye mkono. Kaka,
Vurulmuşsun sen.
umeumia, unaona umeumia hapo?
bir şey be oğlum.
Akamwambia michubuko midogo tu, wala usihofu sana.
Hallederiz. Vah.
Mara simu yake ilikuwa inaita, alisema ni Duygu eh? Na kweli ni Duygu ndo ambaye alikuwa anapiga simu.
Yürüm.
Duygu pilot, nakupigia simu muda mrefu hivi, una nini kwani?
Kaçtır telefonun kapalı?
Kwa nini ulizima simu yako? Akamwambia
Dedim ben soğuk dolapta
nipo restaurant hapa. Kwa hiyo simu ilikuwa pengine imezima chaji.
telefon çekmemiş. Sonradan fark ettim.
Nimeiwasha sasa hivi. Kwa muda gani?
Üşütü olmazsın inşallah.
Kwa muda gani ulikuwa huko?
Merak etme.
Amna, mimi nipo hapa.
Hem o
Wala usihofu. Hakuna tatizo lolote lile.
nasıl olsa Duygu.
Najisikia vibaya tu, kama inawezekana unaweza kaniletea dawa.
Hayır, babam uğrayacak.
Sawa. Baba alinipigia simu pia.
Onun için haber vermek için aradım.
Na alikuwa amenipa taarifa kwamba anataka kuja huko.
Baban mı?
Baba anataka kuja? Yupo kwenye restaurant. Sasa ndio.
İşinin başında değil misin sen?
Kwani haupo kazini? Hapana, nipo kazini, nipo hapa.
Ne zaman
Mwambie tu aje, mwambie aje.
Bilmem, birazdan gelir herhalde.
Sijajua ni muda gani atakuja, lakini alisema atakuja.
olsun gelsin.
Hamna shida, mimi nipo hapa. Mwambie tu aje.
Hasta olma tamam mı?
Basi sawa.
İyi bak.
Kuwa mwangalifu.
Tamam.
Vizuri.
Oldu o zaman canım, görüşürüz.
Baadaye tutaonana basi.
Bas gaza Vedat.
Kaambia Vedat.
Gaza.
Ne oldu ya?
Kaambia ni tatizo?
Lan bir şey olduğu yok.
Kaambia hakuna tatizo.
Ama eğer yetişemezsek...
Lakini kama tutazidi kuchelewa utakuwa na tatizo.
Ya bassana oğlum gaza, neyi bekliyorsun?
Ongeza speed basi, kunaendeshaje hivyo lakini?
Grip olur, hasta olur, işe de gitmezsin.
Anapata mafua tu anashindwa kufanya kazi. Basi ilibidi achukue zile dawa ambazo ameambiwa na pilot kwamba anajisikia vibaya. Alimwambia mama,
Benim biraz işim çıktı.
kuna jambo ambalo naenda kulifanya mara moja, naomba ubaki na pharmacy.
Nereye Duygu?
Unaenda wapi na Duygu?
Hadi sen ben gelene kadar
Narudi sasa hivi tu. Wewe angalia pharmacy hapa.
Bunu da atsaydı biliyorum.
Tutaona baadaye. Basi tunarudi hospitalini, wanamtafuta Aldijan kila sehemu hamuoni.
Nereye gidelim çocuk?
Kila sehemu anayoingia hamuoni. Atakuwa ameenda wapi?
Ya.
Atakuwepo mumu, aende wapi?
Telaş etme.
Kwani ni malaika mpaka apae?
Telaş etmeyeyim.
Lakini simuoni mama, na wasiwasi. Wanaita Aldijan. Sevda anaingilia huko Aldijan. Kila mtu anamtafuta Aldijan, lakini Aldijan hajulikani yuko wapi. Nesi pia wanamtafuta kila kona, lakini wanashindwa kumpata. Muda huo pia Ali alikuwa anakuja. Ameshaingia ndani ya hospitali bila kujua kwamba mwanae haonekani wapi alipo.
Kullanabilir miyim?
Alimwambia naweza nikatumia simu yako? Alipewa ruhusa ya kutumia simu. Alipiga simu moja kwa moja mpaka kwa Mr. Kutbey.
Bana taş kafayı halledeceğim demişti.
Akamwambia ulisema kwamba utashughulika na Tashkaf, lakini naona umeshindwa.
Sababu amenikamata na kunitesa mimi katika ile ghala lake.
Çok iyi saklanıyor.
Akamwambia Tashkafa anajificha sana, ni ngumu kumpata.
O depoyu terk etmiştir. Ben anlamam Kurt Bey.
Hakuacha alama yoyote. Akamwambia Kutubei sawa.
Girse bulacaksın.
Kama umeshindwa kumpata, nitamtafuta mwenyewe.
Ailemin, evimin güvenliğini sağlayacaksın.
Ila kitu ambacho ninachoomba familia yangu iweze kuwekewa ulinzi, kwa sababu nitashindwa kujigawanya mara mbili.
Gelecek olursa. Tamam merak etme.
Sasa sawa, jaribu kusaidia kwa hilo. Nitafanya kila kitu ili kuweza kusaidia Ali. Basi baada hiyo Ali ilibidi moja kwa moja aende ndani ya hospitali.
Kayıtlarını ancak alabildik otelden.
Tumeweza kupata rekodi ya kamera ambayo ile hoteli ambayo mjomba wako aliweza kufariki.
Düşündüğüm bir şey
Kuna kitu ambacho tumekigundua. Kipiko wanajaribu kushuhudia.
Kahveyi servis eden kız.
Anaambia huyu binti ndio ambaye aliweza kumsave kahawa mjomba.
Kalp krizini tetiklemiş olabilir de.
Na daktari alisema kwamba mjomba anaweza kaa aliwekewa sumu ili kupandisha mapigo yake ya moyo.
Öyleyse
Akaambia kwa hiyo sumu ilikuwa kwenye hii kahawa.
Vermiş olabilir.
Anasema ndio hivyo. Ndio huyo binti ndio ambaye amefanya hivyo.
Kuzen bulalım sen.
Utampataje huyu binti?
Biz onu bulduk Uygar.
Amesema tayari tumeshampata, yupo mikononi mwetu.
Elimizde.
Kwa hiyo ni wewe tu. Yule binti ameshakamatwa ambaye aliweza kumuua mjombake Uygar. Basi Özlem moja kwa moja akawa anajaribu kufungua chumba kimoja baada ya kingine, pengine anaweza akamwona Aldijan. Alijaribu mlango lakini ulikuwa umefungwa. Aldijan akaingia kwenye kile chumba ambacho alikuwepo yupo Aldijan. Anaangalia, anaona gari lile ambalo alikuwa mbeba Aldijan, ile toy. Anaangalia dirisha liko wazi. Kwa maana Aldijan atakuwa wapi? Alipagawa, ilibidi akimbie aende akashuhudie. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 172 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 173 kuweza kuona je, Aldijan alidondoka, na kama amedondoka yu hai ama ameshafariki.
Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile dersin bir küçük elveda.